Nimeona ni vyema pia nikampa credit zake producer wa wimbo huu ambaye anaitwa Yogo. Ndiye aliyetengeneza wimbo Dodo wake Alikiba. Na bila shaka katika mazungumzo haya pia tutafahamu vizuri zaidi walifanyaje hiyo kazi, anafanyaje na Alikiba na mambo mengi ambayo bila shaka tungependa pia ni vyema kuwasikia wapishi wao wenyewe wakiongelea. Kwa hiyo Yogo huyu hapa nimezungumza naye kuhusiana na project hii, lakini vile vile mbio na kazi zingine zijazo, nani anapenda kufanya naye kazi, na pia nimemuuliza kama anaweza kufanya kazi na WCB. Kwa hiyo hayo ni mazungumzo ambayo bila shaka utajifunza mengi. Kuwa nami. Kwanza nianze kukupongeza ndugu yangu kwa mikono yako mikali na hatari sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana bro.
Au si, hongera sana kwa kutayarisha Dodo ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana mzee.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana mno zaidi.
Kabla tujaongea kuhusu Dodo, nataka nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu nilikuwa nataka sana nikupate ili tuweze kuongea. Kuna hii story ambayo Alikiba alizungumzia kuhusiana na mbio. Akaeleza kwamba ni idea aliyokuwa nayo kipindi kirefu sana kama miaka 10 huko Oman, na kuna siku mkakutana na ikabidi ngoma ifanyike pale na wewe kupiga mikono yako pale. Hebu tueleze kuhusu hii story ilikuwaje na Ali alikuwa katika ugumu gani kuifanya mbio?
Okay, kuna kitu ambacho pia mi kitu ambacho labda nizungumze utofauti kidogo wa Ali na wasanii wengine.
Yeah.
Unajua Ali ni mtu ambaye anapenda kumstudy mtu, especially kwenye system yake ya maisha. Ni mtu ambaye yuko kidogo yuko nyuma kidogo, anapenda sana kuishi maisha ambayo yako nyuma sana na jamii, especially kwenye kusocialize baadhi ya vitu vyake. Kwa hiyo ilibidi sasa hata hivi hata kwanza kufanya naye kazi ilibidi kwanza aanze kuniangalia kwanza, angalie style gani ya maisha ambayo naishi kwenye kazi zangu, hata ufanyaji wangu wa kazi. Mpaka ilipofika tu kuanza kwa approach kuanza kufanya kazi ilimchukua muda sana, japo kwa mimi mwenyewe nilikuwa natamani tufanye kitu, naambia bro tufanye kitu, tufanye kitu, ambaye tutafanya, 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 labda maybe alikuwa ananichunguza. Kuna siku tulikuwa tumeshaanza kufanya ndio, sio project ya kwanza mimi na Ali kufanya, tayari tuna project tulikuwa tumeshaanza kufanya.
Okay.
Sasa kuna siku ambayo nilikuwa nimekwenda kwake, mimi nafanya mobile studio, huwa nabebaga baadhi ya vifaa vyangu, naenda kwa msanii, naenda kufanya project hapo hapo nyumbani kwake, tunamaliza, huwa naondoka na data. Sasa siku ile wakati nimekwenda, akaniambia da, mwanangu nataka tufanye dude, ila sijui dude gani, ila na nyimbo nishawahi kufanya zamani, nataka nikuimbie, maybe unaweza kupata kitu. Nikamwambia sawa, niimbie. Kwa aka ananiimbia verse ya kwanza ya mbio, akaimba ile verse, nikamwambia kali sana. Akanambia nikauliza kwa sikoje, akaniambia kwa, nikamwambia sasa kwenye kwanza tunaweza kupiga beat, ndio nikaanza kupiga beat from the scratch kwake pale pale, tukapiga beat, tukarekodi verse ya kwanza, tukarekodi na chorus. Akasema, akaniambia, akasema sasa hivi sijisikii vizuri, naweza tukaiacha project, nikarudi zangu nyumbani. Niliporudi tukaenda nikafanya project nyingine, lakini ile project kama hakuipigia tena mahesabu. Nilichokifanya mimi nikarudi, nilipokana project nikaimix, nikabalance, nikapiga vitu vipya kwenye project. Kwa hiyo nilipompelekea kwa mara ya pili kwenda kuisikiza, akasema tu, oh, mzee bwana, kama wimbo umekuwa mkali sana mzee, sasa tunaufanyaje? Nikamwambia tufanye verse ya pili. Tukaandika verse ya pili tena siku hiyo, tukafanya verse ya pili, tukawa tumemaliza kurekodi wimbo. Hata mimi nikaa nimesafiri, nikatoka Dar, nikaa naenda South Africa kwa ajili ya kusoma kidogo pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo nilipokuwa kule akaniambia, mwanangu, wimbo tunahitaji kuutoa. Nikamwambia haina shida. Nikaumix na nikamtumia through email na wimbo ndio ukawa umetoka.
Naweza kusema kwamba ni miongoni mwa nyimbo nazozipenda sana. Si tu kwamba Ali ameua, lakini kwa maana ya instrumentation mle inavyo sound, yani ni noma sana. Na vyote hivi umevipiga mikono hii, sio kuchora huku mzee, au?
Hapana, mimi ni mtu ambaye natengeneza beats from the scratch. Mimi naamini kwamba beat yoyote, naamini kwanza napenda sana kufanya project nikiwa na msanii through his lives, tutengeneza beat, kwa sababu Tanzania kumekuwa na kasumba maproducer wengi kuwa wanakopi vitu. Kwa napendaga sana kuwa msanii awe ambassador wangu wa kwanza kusema kwamba Yogo ni mtu ambaye anaweza akatengeneza beat kali from the scratch, ya hapo hapo kaja na idea na akapiga kitu na kikatoka. Kwa ni project ambayo haikuchukua kwanza hata muda mrefu kuifanya, kwa sababu pia hata ilikuwa niko nafanya kazi na msanii ambaye anaimba. Kwa hata kwenye instrumentation haikuwa kazi ngumu sana kwenye kufanya hiyo project.
So baada ya mbio hapa katikati before Dodo kuna projects zingine zilifanyika hapa, sio?
Na Ali au na wasanii wengine tulifanya project nyingine zipo, so as in Dodo pia nayo ikawa ndio moja ya hizo project.
Na Ali.
Na sio project ya mwaka huu, hapana.
Yeah.
Ni project ya mwaka jana mwanzoni kabisa.
Kama tulivyoifanya ikawa ipo ndani.
Hii Dodo sasa sio?
Ipo ndani tu. So kuna siku tulikuwa, unajua Ali hana desturi ya kuridhika na urekodi wa nyimbo. Anaweza akarekodi akaimba, alafu baada akamaliza akaondoka. Akaiacha project. Lakini kesho akirudi akakwambia hebu nisikilize tena project. Kaambia asikiliza. Akisikiliza, naomba turudie. Kwa hiyo mimi nikaa na desturi kwamba nikimkamata Ali namkomesha. Kwamba hakikisha naimba. Yaani mpaka nitakaposema hapa leo huyu ameimba. Najua hii link aliyoimba leo hata kesho akisema anataka kurudia tena vocal kwenye wimbo huu aone nimezingua. Kwa hiyo nikaa nimeshaanza kugundua jinsi gani ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo nikimshika yani nahakikisha kwamba leo Ali anaimba. Yaani anaimba vizuri ninavyotaka. Anaimba, sometimes tunakasirikiana. Hiyo ni ukweli.
Okay.
Ananimind kwa sababu unaweza tukarekodi nikaambia umerekodi vibaya nikafuta sauti. Ananuna, ananimind. Kwa hiyo nalifuta vocal nikamwambia no, hujaimba vile ambavyo mimi nasikia, kwa sababu mimi mbali na kuwa producer ambaye anaproduce wimbo, pia mimi ni shabiki wa muziki wako. So nikiona kitu ambacho hakiko sawa kwenye muziki wako siwezi kuridhika. Kwa hiyo nafutaga vocal nabaki nazo, lakini si kwamba najua nao mwenyewe kwamba je, nimefuta au sijafuta, nabaki nazo pembeni, lakini kwenye project naona kabisa project nimezifuta vocal. Kwa ana mind, mwanangu kwa nini umefuta vocal? Tunaanza kukaa siku mbili siku tatu. Siku sasa akitaka kuleta ile misifaka kwamba mwanangu sasa leo njoo niletee ile project nitie vocal sasa nije niue. Kwa tukirudi tena ndo tunaanza tena kurekodi.
Okay.
Akirekodi tunamwambia sasa unasikiza project turekodi siku ile ndio hii. Unasikiza project turekodi leo hii? Anaambia sema mwanangu mimi nimenyesha. Nikamwambia sasa mimi nikikwambia unataka kurekodi kuna link ya vocal nataka nione unaimba. Na usipoimba nione sijaridhika na hivi na hata project tunaweza tukabaki ndani. Kuhusu hali uweze kufanya naye project kama pia producer ambao anafanya kazi za ujanja ujanja.
Okay.
Lazima instrumentation huwa unajua kupiga baadhi ya ala za muziki. Na wewe unaofahamu muziki.
Yeah.
Kwa hata nyimbo zake hata ukizisikiza hazina sio nyimbo fani za ujanja ujanja. Ni nyimbo ambazo tayari zipo zina maadhi kabisa ya muziki wa nyumbani na hazina ujanja ujanja, ni labda sio nyimbo za kuchora chora, ni nyimbo ambazo zimepigwa haswa, zimepigwa vizuri.
Kwenye Dodo credits umepewa wewe kwa maana ya producer, lakini pia naona zaidi ya kuandika Tommy Flavour ameandikwa kwamba naye ameongeza vitu kwenye instrumentation. Ni nini alichokifanya Tommy?
Okay. Tommy mwenyewe pia naye ana idea kwa producer.
Okay.
Na hata baadhi ya nyimbo nyingi sana alishawahi kufanya. So kwenye project ilikuwa wakati project nyimbo ilikuwa tayari imesharekodiwa mara ya kwanza. Ilivyorekodiwa mara ya kwanza, Tom akaja akasema kwamba kuna vitu haviko sawa kwenye uimbaji, kwa tujaribu kuweka sawa vitu. Kwa ikarudi kwenye kufanya project, tukaanza kujaza vitu kwa pamoja. Akaambia mwanangu akaa na idea, anajua unaweza kufikia kile cha design fulani, anambia okay hivi haya okay sawa hivi. Kwa hiyo tukawa tumeshirikiana kwenye kuifanya project mpaka ilipokuja kuisha. Kwa hata ilivyoisha nilimpelekea Tom nikamwambia Joya, nimefanya project nimemix, tumeweka sawa, hebu isikilize. Kama unaona kuna vitu ambavyo haviko sawa tujaribu kufanya, kwa sababu mimi ni mtu ambaye naamini kwenye mawazo ya watu wengi, huwe ni production. Sijai kuamini sikio langu peke yangu, napenda kushirikisha watu. Even nikifanya project naona sasa hii project kuna vitu ambavyo najua sasa hivi producer fulani ana possibility ya kufanya vizuri zaidi ya mimi, kwa hiyo ana possibility ya kuhamisha project kwenda kwa huyo mtu akajazia vitu ambavyo navitaka, alafu vitu vingine tutakuwa tunaelewana mbele ya safari huko. Kwa hivyo
Okay. Na Ali yukoje pale ambapo msanii wake Tommy, kwa sababu amesainishwa na record label yake na wao wengine, pale ambapo msanii wake anapo jaribu kumrekebisha huwa ana respond vipi?
Uzuri ni kwamba waliokuwa ndani ya teams wote ni waimbaji wazuri sana.
Okay.
Kwa sometimes pia kwenye uimbaji kuna time wanapishana length za vocal. Kwa kuna njia kabisa anaweza kaa Ali akajua hii njia ni kali kushinda. Kwa mfano kuna tukirudi kwenye wimbo wa Ndio, verse ya pili ilikuwa ina ubishi sana. Kwenye kuingiza verse ya pili ilikuwa na ubishi sana, alafu na ndio verse kali. Kuna melody ambazo Ali alikuwa anazitaka na kuna melody ambazo watu tulikuwa tunataka ziwekwe. Kwa hiyo mwisho wa siku tukabishana, tukabidi tukafanya sababu tufanye hivi. Aliweka za kwako ile na sisi tuweke za kwetu. Alafu baada hapo tuchukue nyimbo hizi zimix ziwekwe mezani. Alafu hii verse tuangalie nani ataipenda. Utakaoipenda ikiwa kote imependwa na watu wengi sana, alafu ya kwako tutaitoa, lakini ikipendwa ya pili basi ya kwako utabaki. Akasema haya na shida. Wimbo kaisha, tukamix it. So ilivyokuja nyimbo mezani, hapo uzuri sana sometimes producer tunakuwa tuna upendeleo. Yaani kuna ile verse ukisikia kama hii verse ni kali sana. Kwa ile verse ambayo sisi na kamati tulikuwa tujaipitisha, tukawa tumeinyima baadhi ya vitu. Ila ile verse ambayo wanakamati kama wote walikuwa wameipitisha, sasa tumeiongezea vitu fulani maunyama. Kwa hiyo ilivyokuja ile kusema sema washikaji verse yenu ni noma sana. Kwa hiyo tukawa tumetafuta njia nyingine ya kumshawishi.
Kwa ni mtu ambaye anaelewa.
Na ni kweli kabisa, verse ya pili ni hatari kishenzi yani.
Yeah, ndo iko hivyo bro.
Kwa hiyo Ali ni mtu wa one take ama ni mtu wa kurudia zaidi?
Hapana, Ali ni mtu one take. Ali ni mtu ambaye anaenjoy kufanya naye recording. Yaani mtu anaweza akaa anaandika wimbo akarekodi kipande afa akakisikiliza. Akimaliza kukisikiliza anakiweka kichwani. Afa anakuja kupiga take moja. Yaani hiyo take moja anayopiga ni take ambayo amemaliza. So yule msanii ambaye anarekodi baa mbili afa anaacha, anarekodi baa mbili afa anaacha, anarekodi baa mbili afa anaacha, hapana. Yaani anakuwa anapenda tufanye project hiyo imeisha siku hiyo, ili kesho akija kusikiza asikie kitu kingine kabisa. Na huwa sio msanii ambaye anapenda kuchukua demo. Yaani mtu ambaye anataka rekodi, ukimaliza ka mix ilete isikize. Akisikiza anakuambia sasa hapa kuna kitu kiko sawa, tufanye hivi, tufanye hivi, ndio project inaenda, kazi inaenda hivyo.
Ukiachilia mbali Ali, najua unafanya kazi pia na wasanii wengine wa Kings zaidi. Tommy vipi, umeshafanya naye kitu pia?
Tom mimi nimeanza naye kufanya naye kazi before hata hajafanishwa King.
Oh.
Yeah, yani mimi Tom sijafahamiana na King, nimefahamiana naye muda mrefu sana, miaka karibia 5 6 kwa nyuma. Kwa hiyo nilishaanza kufanya naye project nyingi tu huko. Hata pale baada nilipokutana naye tena kwa Ommy Dimpoz, kwenye project za Ommy Dimpoz, hata ile ni wewe ya kwanza ambayo ilitokaga Ommy Dimpoz alipotoka kwenye kuumwa, na hizi project nyingine tulizozifanya kati za Rockstar zote. Kwa hiyo tulikuwa tuna chemistry muda mrefu sana kwenye kufanya kazi. Even project zinazotegemea pia kutoka mimi na project nyingi pia nimefanya na Tom. Ni msanii mkali sana.
Ali, bila shaka umesema kuna nyimbo nyingi tu umerekodi, kwa hiyo tutegemee kusikia jina la Yogo kwenye ngoma za Ali kwa kipindi kirefu pia.
Naomba niseme inawezekana, kwa sababu msanii ni msanii bro, huwezi kutia 100%.
Yeah.
Unaweza ukarekodi nyimbo leo, inaweza pia isitoke leo au isitoke mwakani, ila ikatoka mwaka kesho kutwa. So I think, lakini kwenye kufanya kazi tumefanya kazi nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana.
Umesema kwamba mara nyingi kazi nyingi hizi nazisikia kwamba umefanya mobile, unamfuata mtu studio ama nyumbani kwake unafunga studio pale pale unafanya. Uko based zaidi wapi? Kwa maana ya Yogo nikitaka kumpata nampata wapi?
Ofisi zangu zipo Kinondoni, Kinondoni B, ndio ofisi zangu zilipo. Lakini sometime unajua kwenye ofisi zetu sometime kunakuwa na wasanii wengi huwa wanakuja kufanya project. Lakini mimi nachokitaka kwenye maisha yangu nikifanya project na mtu awe comfortable. I give that comfortability ya kufanya kazi na mimi. So popote unapojisikia kunipeleka, even ukitaka kunisafirisha, kunitoa Dar, kunipeleka Mbeya, kunipeleka Iringa, nitafanya project yako. I'll give you my time. Vizuri tu, ili mradi ni kutengeneza comfortability ya kufanya kazi, kwa sababu sio kila mtu anaweza, kila sehemu unaweza ukawa comfortable kufanya kazi, lakini kuna sehemu unaweza kusema nikiwa hapa naweza nikafanya project yangu vizuri, au mimi nikiwa studio fulani naweza nikafanya project yangu vizuri. Mimi nakuja kufanya project yangu na rekodi, nikimaliza naondoka, ila kumix na kumaliza naenda kufanya napojua mimi. Lakini nahitaji mtu anayefanya kazi na mimi awe comfortable, arelax kufanya kitu kizuri na mimi.
Mashabiki wanaosikiliza hii interview hawataniacha salama nisipokuuliza ile swali. Ikitokea upande wa pili, hapa nazungumzia Wasafi wakataka ufanye kazi na wewe, kwa mfano msanii mmojawapo, uko tayari kufanya hivyo ama ita contradict wewe uhusiano na Ali?
Ningemingo nizungumza hili kwenye njia ya kibiashara tu.
Okay.
Mimi ni mfanya biashara wa bidhaa inayoitwa muziki.
Okay.
Kwa hiyo uzuri ni kwamba sijasainishwa wala kumilikiwa na msanii yeyote yule duniani. Nina haki ya kufanya kazi na msanii yeyote yule, yoyote yule, kwa sababu hata hali yeye anizuii kufanya kazi na msanii mwingine.
Mm.
Kama angesema ananizuia mimi, basi ningekuwa nimeanza kufanya kazi na Ali before sijafanya kazi na nani, na Nandy na Nusu iliyotoka juzi, nyimbo ya project yake ya mwisho.
Yeah.
Basi nilianza pia kufanya kazi na Ommy Dimpoz before Ali, basi Ommy angenizuia kufanya kazi na nani, na Ali. So ni hakuna msanii ambaye ananizuia kufanya kazi na msanii yoyote.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwenye njia ya kibiashara huwa naangalia biashara yangu naipeleka vipi, lakini siwezi kuwachanganya hawa watu wawili hata siku moja, ila nina possibility ya kufanya kazi za kila mtu kwa upande wake, na ndio maana napenda kila mtu. Nimefanya kazi project za wasanii wengi sana, lakini kwa sababu maisha yangu siyapeleki sana kwenye social network, siyapeleki sana Instagram, kwa kuna watu wanashangaa hivi na ukiona project imetoka.
Mm.
Jiulizeni, nimefanya project mbili za Alikiba, lakini katika hizo project mbili zote hazina saini yangu.
Yeah, kweli, kweli.
Sio, unaelewa? Nimefanya project mbili za Alikiba, project hizi zote mbili hazina saini yangu. Kwa nini? Kuna style huo, kuna kitu ambacho na vision ya muziki ambayo ninapotaka kuipeleka. Sometimes nimejifunza kwenye game yetu hii, binadamu, desturi ya binadamu huo ubongo na kalili na kuelewa.
Wakiwa wanakusikia kila siku, ubongo unachoka, unaanza kuona wivu. Huyu naye kila siku, huyu naye kila siku, huyu naye kila siku, huyu naye kila siku. Kwa anaanza kutengeneza jealousy ambayo haina faida. Hao ni binadamu. Kwa hiyo ili kuwatengenezea mazingira tofauti, unafanya project kali ila uweki saini. Mtu anasema huyu jamaa alipiga ligoma ni noma sana, noma sana, mkali sana. Lakini ending of the day wewe ndio founder wa hicho kitu unachokifanya. Au mwishoni huko sema kuna project fulani hapo, ndio ukienda kwenye interview ina nafasi ya kuzungumza kwamba mbona nimefanya project fulani, nimefanya project fulani, nimejifunza. Kwa najishangaa major hits zote unazozisikiliza wewe ndio umezifanya, lakini kwa sababu hauna saini wanakutengenezea mazingira ya kufanya project zao ziende for no reason. Hao ni binadamu.
Sawa sawa. Na swala la mixing na mastering unafanya mwenyewe kila kitu?
Mixing na mastering nafanya mwenyewe.
Hii ndio kitu ambacho ulisomea South Africa ama ni vipi umepata hii talent? Maana kuna maproducer wengi sasa hivi utasikia producer huyu, lakini mwisho utasikia sign ya mtu mwingine ambaye amefanya labda master.
Ya, mimi kitu ambacho nilienda kwanza nilichukua short course kwa sababu moja tu, kitu ambacho nilijifunza nilipofanya mziki mara ya kwanza niligundua kuna baadhi ya vitu nakosea. Kwa hiyo nilipotoka nilipoenda kwenda kujifunza, nilijifunza vitu vidogo ambavyo nilikuwa naona mimi na miss. Kwa hiyo niliambia bwana mimi na miss hapa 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 na hapa. Kwa hiyo wakaona ni sehemu gani ambayo na miss, kwa hiyo nijaribu kwenda kurekebisha makosa yangu madogo madogo. So mziki una room kubwa sana.
Yeah.
Kwa maana dunia nzima ma beat maker wako wengi, ila wanafanya mixing na mastering ni wako wachache sana. Kwa sababu gani? Sound yangu mimi, the way ninavyoitaka kuifanya sound yangu, sidhani kama kuna sound engineer mwingine anaweza akaifanya the way ninavyoitaka iwe.
Okay.
Na speed yangu ya upigaji wa beat, kwa pia even mix wa beat yangu na ujua mimi mwenyewe. Ndio maana sometimes beat yangu mimi ukipiga na beat nyingine ziko tofauti, hata kama wote tupige aina moja ya beat au project hiyo apige producer mwingine, lakini ikiletwa kwangu itakavyo mix mimi na itakavyo mix mtu mwingine, utasikia kabisa kuna ujazo unapungua kutoka kwa mtu mwingine kuja kwangu.
Da, uko vizuri sana kwa sababu kwenye Dodo naisikia Waingereza wanaita ile crispy sound. Namsikia Ali sauti ikiwa na, yani imechujika kweli kweli. Kwa hiyo kama ni mikono yako ndugu yangu, basi tujivunie kuwa na wajuzi kama wewe.
Nashukuru sana bro, nashukuru sana bro.
Ni msanii gani ambaye hujawahi fanya naye kazi unaamini kwamba ukimkamata mkafanya project hapa Tanzania utaua vibaya sana?
Aisee bwana, ndio kweli nakwambia kitu moja.
Eh.
Natamani kufanya kazi na wasanii wengi wa Tanzania.
Okay.
Natamani kufanya kazi na wasanii wengi, siwezi kumtaja nani na nani, ila ukweli nimefanya kazi na wasanii wengi tu hapa Bongo, wengi sana, na wengine ambao wako nje ya nchi, wengine wako Rwanda, wengine wako Canada. Nimefanya kazi na project nyingi sana, lakini msanii ambaye kwa kipindi hichi natamani kufanya naye project, Ruby.
Ruby, mnyama kweli kweli.
Natamani kufanya project ya Ruby pamoja na Nandy.
Eh.
Pamoja yani.
Pamoja yani.
Yaani hawa watu wawili wawe ndani ya project moja, nitajisikia raha sana.
Okay.
Okay.
Yaani watu ambao yani na wish, yani natamani itokee collab ya watu wawili, alafu mimi ndio niyo mtu ambaye nimefanya project ya tutaua sana.
Haki ya Mungu, hiyo itapata chimbika siku hiyo.
Hatari sana. Yaani project ambayo natamani siku moja hiyo itokee ni project ya Ruby pamoja na Nandy. Itakuwa hatari sana.
I say mimi nakuombea bana, hiyo wish yako iweze kuwa kweli siku moja.
Mungu atufanyie pesi bro.
Au sio?
Tufanyie pesi sana.
I see Yogo, nashukuru sana ndugu yangu. Mimi nakukubali kinoma noma. All the best katika kutengeneza mikono.
Since day one tumekutana, nilikwambia mimi ni shabiki yako sana bro. Shabiki yako sana, napenda sana unachokifanya.
Au sio?
Na kuna siku nikipata time nitakwambia kuna kitu cha kuadd kwenye SMS.
Yeah. Au sio? Tashukuru mzee.
Kitu cha kuadd kwenye SMS, especially kwenye swala la sound.
Au sio?
Sound yako iko tofauti sana na watu wengine. Yaani ukienda live kwenye studio zako kuna sound unaipata ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine sana.
Okay.
Kuna kitu kikubwa sana bro. Mungu atakufanyia wepesi, naamini as soon as possible tutafungua television yetu.
Asante ndugu yangu. Anasema dream big na ni moja wapo ya vitu ambavyo nilivyo navyo, naota kufika mbali. So kama na wewe unaniona nitakuwa huko, basi nashukuru sana.
Kona mbali sana bro. Nashukuru sana kwa muda wako bro.
I see pamoja, kazi njema kaka.